Msikilizaji, karibu kwenye Ongeza Bando. Kama ndo kwanza unafungulia radio yako EastAfricaRadio, Mamamia, tuko hewani, na kama unavyofahamu kwenye Ongeza Bando kwa tunakuwa na wataalamu, na siku ya Jumatano ni siku ya masuala ya taaluma.
Taaluma.
Kwa tunajadili mambo mbalimbali yahusuyo taaluma kwenye kazi zetu. Kwa hiyo inakusaidia sana, inakupa, tunakupiga msasa wewe ambao umeajiriwa mahali, na unapoajiriwa mwajiri wako kuna vitu anavitegemea kutoka kwako. Kwa hiyo leo tunajadili nini?
Kweli.
Mambo ambayo yanasababisha ufanisi mdogo wa kazi kazini. Na mimi kuna kitu nilikizungumza Eric Msamati kwamba kila kampuni iwe ya ndani iwe ya nje inakuwa ina malengo yake. Kwa hiyo kwa tafsiri niliyoitoa mimi ya ufanisi mdogo wa kazi ni kuto kufikia malengo, au kwa kifupi huisaidii kampuni yako kuingiza faida.
Haikui yani.
Kuingiza faida. Faida sasa ziko za namna nyingi. Sasa sijui nilikuwa niko sawa kwenye hiyo tafsiri ama kuna vitu hapo nyama unataka kuziongeza mazagazaga kama kwenye sambusa vile. So je, sambusa yake nyama.
Ehe, yeah.
So, viazi forgery tu.
Unajua Uganda kuna sambusa za mchele, za wali.
Umeona sasa unataka kunichosha.
Ona.
Akia Mungu na njegere.
Sambusa za njegere.
Atuongezee pia na njegere na humu na wali. Yeah.
Sawa, nadhani kimsingi umegusa mahali pazuri sana pa kuanzia.
Karibu sana. Ndio.
Kwamba kila taasisi inakuwa na matarajio ya matokeo, lakini pia kuna mchakato. Kwa hiyo tunapotekeleza shughuli zetu za kazi za kila siku, tunapoweka nguvu kazi, tunatumia rasilimali, tunatumia vitendea kazi na kila kitu, ule mchakato mzima, tunakuwa na matarajio fulani ya matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo kama uwiano ni mzuri wa mchakato na matokeo, tunasema hapa kuna ufanisi mzuri.
Okay.
Lakini uwiano unapokuwa sio mzuri, kwamba unapoona una dalili za kutumia rasilimali nyingi, unatumia nguvu kubwa, unatumia muda mwingi, lakini matokeo unayopata ni kiduchu, ujue hapa ufanisi hamna.
Ehe. Oh.
Umeona? Au unapopata matarajio unachelewa kupata matokeo unayoyataka, au yakipatikana yanakuwa duni, ujue hapa kuna shida ya ufanisi.
Ndio.
So tunapozungumzia swala zima la ufanisi, kimsingi tunaangalia hayo mambo mawili: unapata matokeo gani na matokeo.
Sawa sawa, mchakato na matokeo. Good.
Sawa sawa.
Tuendelee. Ndio Asha.
Na nafikiri kila mtu anajua kujitathmini. Hivi kuna mtu mwingine anaweza akaona kabisa mimi hapa ufanisi wangu ni mdogo na asijue.
Inawezekana kabisa, inawezekana kwa sababu kukosekana kwa ufanisi tunaweza kuweka kwenye mafungu mawili. Fungu la kwanza ni mtu binafsi. Yako mambo ya mtu binafsi ambayo yanakosesha ufanisi, lakini kuna mambo mengine ni ya kitaasisi.
Ndio.
Sasa nikimwangalia mtu binafsi, kuna mambo kadha wa kadha tunaweza kuyaangalia. Cha kwanza ni tabia hasi.
Okay.
Kuna fungu la tabia ambazo mtu akiwa nazo usitegemee kwamba atapata ufanisi kwenye au ataleta ufanisi kwenye
Kwenye kampuni au taasisi au alikoajiriwa.
moja.
Mfano wa tabia hasi hata kamoja tu tujue.
Ziko kadhaa. Uvivu ni tabia moja kubwa hasi ambayo hata ungefanya nini, jambo la kufanya nusu saa unachukua siku 3, jambo
I see.
Dogo.
la kufanya leo linafanyika wiki ijayo. Au badala ya kuripoti kazini saa 2 kamili unaripoti saa 4 kwa sababu umelala sana. Umeona?
Una hangover, ulipare Jumapili, ulipare.
Mambo ya hangover. Kwa hiyo la pili linalofanana na hilo ni udhibiti wa nidhamu yako binafsi.
Okay.
Unazingatia muda wa kulala vizuri, unazingatia muda wa kula vizuri, unazingatia muda wa kazi vizuri. Hiyo nidhamu hiyo inapokuwa inakosekana, wakati ulitakiwa umelala umepumzika, unakula bata sehemu. Wakati unapotakiwa uwe kazini unafanya kazi, unasinzia kwa sababu umechoka, akili haifanyi kazi vizuri.
Yeah.
Se.
Kwa hiyo hilo pia linachangia. Lakini jambo lingine kubwa ni swala la uwezo.
Okay.
Ufanisi unaweza kukosekana kwa sababu ya uwezo kuwa duni, uwezo mdogo. Kwa hiyo uwezo mdogo tunaongelea maarifa, kiwango cha maarifa ulicho nacho, tunazungumzia ujuzi, kiwango cha ujuzi ulicho nacho, lakini pia tunaangalia uzoefu.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukakabidhiwa majukumu au unafanya shughuli fulani, usipokuwa na ujuzi wa kiwango sahihi, usipokuwa na maarifa ya kiwango sahihi, usipokuwa na uzoefu sahihi, Utegemei kupata ufanisi au matokeo mazuri.
Mm. Matokeo yale ambayo mm. Mm.
Sawa sawa. Kwa hiyo huyu ni mtu binafsi sasa.
Binafsi.
Mm.
Sasa
Na tabia hasi. Hivi kwenye tabia hasi ulimaliza?
kwenye tabia hasi tumesema uvivu, nidhamu mbovu.
Uvivu na udhibiti wa nidhamu okay.
Sasa kwenye uvivu pale kwenye tabia ziko tabia na nyingine nyingi, mfano ubinafsi.
Okay.
Kuna matokeo mazuri mengine yanahitaji timu, ushirikiano na wengine.
Okay. Teamwork. Good.
Tuseme mfano timu ya mpira wanashirikiana kuanzia golikipa mpaka yule mfungaji wa mwisho.
Mm. Ndio.
Wasiposhirikiana hakuna matokeo.
Ni kweli.
Mm. Mm.
Wakitegeana, kwa sababu mpira uko kwenye eneo la ulinzi, sisi ni washambuliaji, tusiende kuwasaidia hawa, hawezi kuzuia, kwa hiyo utakuta wanashindwa.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na ubinafsi lazima ujue uwivu, maanake unakuwa na hisia za kutaka kuharibia wengine, au unaona nawafaidisha sana taasisi hii, mbona nalipwa kiduchu?
Sawa. Mm. Au pia wivu. Mm. Good. Mm.
Kwa hiyo unaamua kuharibu, kwa hiyo vitu kama hivyo ni tabia nyingi hasi.
Eh. Sawa sawa, asante.
Yeah.
Kwa hiyo uwezo mdogo ndio hiyo umefafanua maarifa, uzoefu na ujuzi. Sasa hivi vyote vinaingia kwenye mtu binafsi, si ndio?
Sawa sawa.
Ndio.
Hivi vyote ni kwenye mtu binafsi.
Okay, sawa. Tumemaliza au tunaingia?
Ni wewe sasa unataka niendelee?
Good. Endelea.
Au
Endelea. Yani hapa unasema hivi uwanja ni wako, yani si tusharusha mpira, yani wewe ndo wa kufunga magoli sasa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Eh.
Kwa hiyo tukitaka kuendeleza hapo kwenye tabia zingine mbalimbali ambazo zinasababisha mtu kushindwa kuwa na ufanisi ni pamoja na kushindwa ulipoanzia, pamoja na kushindwa kujitathmini.
Hmm.
Mtu mwenyewe binafsi anashindwa kujitathmini kwamba hali yangu sasa hivi ikoje, mchango wangu ukoje, je, matokeo ninayoyapata yana tija?
Oh. Mm.
Kama mtu hana uwezo wa kujitathmini, basi hawezi kuwa na ufanisi.
Ndio. Mm.
Lakini lingine ni kutojitambua tu. Unaweza ukakabidhiwa majukumu, umevalishwa kofia nzito, lakini wewe mwenyewe unajiona sio.
Mm.
Yaani hujajitambua kuona kwamba majukumu yako ni nini.
Upo upo tu.
Kwa hiyo unakuta kwa sababu ya kutojitambua mtu hatimizi vile vitu ambavyo anatakiwa kunani.
Mm. Mm.
Yes. Lakini pia tabia nyingine ni kukosa kuwa na mpangilio wa shughuli zako mwenyewe.
Sawa sawa. Mhm.
Shughuli ili ziende vizuri, zikuletee ufanisi, matokeo mazuri, lazima zipangiliwe vizuri.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa wewe binafsi huna mpangilio wako wa shughuli zako vizuri, usitegemee kupata matokeo mazuri.
Ndio.
Sawa.
Jamani, hapo tupo kwenye mtu binafsi, vile ambavyo anaweza akachangia kukosekana kwa ufanisi anapokuwa kazini, mtu binafsi.
kazini.
Sasa tukirejea tutakuja kuangalia kwa taasisi.
Taasisi, upande wa taasisi.
Ehe, na yenyewe inachangia vipi sasa kukosekana kwa ufanisi, kitu ambacho mabosi wanaweza wakashangaa, mimi si ndo mmiliki?
Ufanisi wa kazi.
Yaani hiki kitu cha kwangu sasa nasababisha vipi wakati mimi nimeajiri watu wa kufanya, wao ndio wanipe matokeo sasa.
They should deliver.
Umeona eh? Kwa hiyo napenda namna anavyoenda ni kote kote, wanasema kwa mwali kuliwe.
Na kwa kungwi pia.
Asante sana. Kazi na dawa jamani, kazi na dawa. Yaani hakuna hata kudevela devela mambo nani kujivutafuta, hiyo inahusu. Kulikuwa kuna swali la msikilizaji eh? Sawa.
Kabla hajaendelea na kuhusu taasisi, huyu Mwahija anauliza Mwahija
Good, good. Nani? Mwahija. Ehe.
anasema vipi kama let's say mimi na uwezo ama nimespecialize kwenye kitengo fulani, alafu ofisi inaniambia kwa sababu sasa hivi kitengo fulani ambacho ni tofauti na cha kwangu hakina mtu, inabidi kukava, na unajua mimi sina uwezo ule, sina elimu ya kwenda kukiongoza iko je, nafanyaje?
Mhm. Mm. Kukisimamia hicho kitengo eh. Swali zuri kwako. Shogo tafikiri mimi ndo kaka ndo eri.
Ndo Mwahija.
Litanikuta jambo. Ila swali zuri unajua ile.
Yes, ni swali zuri kwa sababu mara nyingi kwa uongozi bora huwa unawezesha wafanyakazi wake kuweza kuendelea, kujiendeleza kwa kufanya shughuli nje ya walichozoea.
Sana. Mm.
Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinatokea.
Mm. Mwahija.
Na mara nyingi unapofanya hivyo, viongozi huwa wanatoa support, wanatoa namna ya kuweza kukuwezesha uweze kutekeleza hicho ambacho unatakiwa ku.
Mm. Wanakupa hilo jukumu wanalokupatia.
Yes. Na wakati mwingine viongozi wanaweza wakawa wanaona uwezo wako ulionao ni mkubwa zaidi ya hicho unachofanya.
Mm.
Okay.
Wanautoaje huo uwezo ujitambue kwamba unao? Lazima wakuingize kwenye eneo ambalo ni
Oh, wow.
Wanakuchallenge kidogo.
nje ya mipaka yako uliozoea.
Okay.
Kwa hiyo unatoka kwenye ile wanaita comfort zone.
Comfort zone.
Oh.
Unahamishwa, unapelekwa mahali ambapo unaanza, wakati unafanya bidii ya kufanya hiki na kile, unagundua kumbe naweza. Ndio hivyo ina baadaye
Ndio. Kwa hiyo hapa ni mindset tu ya Mwahija aiweke sawa.
mindset. Sawa sawa.
Kwa kweli.
Anaweza, si ndio? Na nimeelewa hapo ulivyosema kwamba wakati mwingine viongozi wanaona, wanajua huyu
Sawa sawa.
Ana uwezo mkubwa sana.
tukimweka hapa anafiti, wewe mwenyewe unakuwa hujijui. Sasa ndo tunarudi kule kujitambua, ile point uliyosema kwamba mtu binafsi lazima ujitambue kwamba wewe unaweza ukawa multipurpose, sio kwenye shughuli moja tu.
Sawa sawa. Kujitambua. Ujitambue. Sawa sawa.
Wow, very good. Sawa, tunachokizungumza msikilizaji, kilichoko mezani hapa, tunaangalia mambo ambayo yanasababisha ufanisi mdogo kwenye maeneo yetu ya kazi.
Kazi.
Kwa ndo anatudadavulia sasa hapa. Tumeona mfanyakazi anaweza akachangia, lakini pia taasisi pia inaweza kuchangia.
Taasisi.
Ndio tumefika kwenye taasisi sasa. Karibu endelee Eric.
Asante. Kwenye upande wa taasisi, eneo kubwa linaloleta mchango kwenye kuboresha au kufanya ufanisi kuwa mdogo ni uongozi. Mzigo mkubwa sio tu, ila uongozi unagusa mambo mengi.
Tu basi. Okay.
Kwa hiyo tunazungumzia kwamba kama uongozi haujajipanga vizuri, kama uongozi haujakaa sawa, kama aina ya viongozi waliopo hawajaweka msisitizo kwenye eneo la kuboresha ufanisi kwa maana ya kutengeneza mazingira wezeshi, usitegemee kwamba kutakuwa na ufanisi. Kwa hiyo utakuwa na wafanyakazi wengi wanatumia nguvu, wanatumia akili zao nyingi, lakini wana isivyo sahihi. Kwa hiyo matokeo tunayoyapata sasa, tunakuja kupata matokeo hafifu. Changamoto inaanzia hapo.
Okay.
Kwa hiyo mahala pa kwanza pa kuchunguza, pa kuangalia, taasisi lazima ziweze kutathmini uongozi wake ukoje.
Okay.
Unaleta tija mahala pa kazi, inawezesha, inatengeneza mazingira wezeshi ili rasilimali zingine ikiwemo rasilimali watu, rasilimali fedha, mitambo, sijui chochote ambacho kina vifaa, je, vinaweza vikatengenezewa mazingira sahihi, vikaleta tija, vikaleta matokeo bora.
Vifaa.
Kwa hiyo kama uongozi hauko vizuri, usitegemee matokeo mazuri.
Ndio.
Hilo la kwanza na la msingi sana.
Good.
Kwa hiyo mengine yote ambayo nitayaongea utakuta yanarudi pale pale kwenye uongozi.
Kama.
Mfano, sera zilizopo. Sera ndio zinaongoza utendaji kazi, sera ndio zinaongoza vipaumbele ni vipi, sera ndio zinazosababisha mazingira mazuri ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo ukikuta sera kinzani badala ya sera wezeshi, ukikuta masuala ya ukiritimba unakuwa mwingi, ka uamuzi mdogo unaenda milolongo mirefu.
Sijui kwani zimekuja imenijia picha ya halmashauri zetu. Halmashaurini huko.
Kwa hiyo unakuta ukirudi sasa kwenye uongozi, mfano kwenye swala la kufanya maamuzi, kama wakijiwekea ukiritimba mkubwa sana kwa maamuzi madogo, watu watashindwa kufanya kazi. Kila ukisema hili tunasubiri maamuzi, tunasubiri maamuzi, ukienda kwa kiongozi tunasubiri maamuzi. Kwa hiyo unakuta ule ukiritimba ukiwa ni mkubwa, mambo hayaendi, matokeo hayapatikani kwa wakati wala kwa ubora unaotakiwa.
Yeah. Mambo hayaendi. Matokeo hamwezi kuyapata. Alafu unamtafuta mchawi.
Kwa hiyo tunakwama hapo.
Good.
Umeona? Swala la sera. Kwa hiyo sera zingine ni wezeshi, sera nyingine ni kwamizi, sijui kwamishi, sijui kwamizi, whatever.
Sawa. Kwamishi.
Lakini zinazuia badala ya kuwezesha.
Good. Nimekuelewa sana.
Yeah.
Kuna mi naamini, sio naamini iko hivyo. Ukisema uongozi maana ni watu walioko kwenye nafasi mbalimbali.
Ni timu
Ehe, zile tabia ambazo tuliziona kule kwa
Mtu binafsi.
kwa mtu binafsi.
wafanyakazi. Niseme kwa wafanyakazi, maana kuna mfanyakazi na kuna taasisi. Zile na zenyewe tunaweza tukazichukua tukazileta kwa na kupesti.
Una copy na kupaste kwa kiongozi mmoja mmoja au kama kundi.
Good.
Maanake katika taasisi kuna makundi mawili tu. Kuna kundi la viongozi na kundi la wafanyakazi.
Na wafanyakazi. Good.
Kwa hiyo Tabia za mfanyakazi mmoja mmoja na hata hawa viongozi bado ni wafanyakazi.
Wanazo tu, yeah.
Kwa hiyo unaweza kuzihamishia pale.
Good.
Ukikutana na kiongozi mvivu, mbinafsi, hajitambui, lazima upate mkwamo.
Ndio.
Lazima utapata mkwamo.
Okay. Kwa hiyo kwenye taasisi ni mazingira na sera.
Sera.
Na sera.
Ulisema viko vingi lakini.
Ndio tunaendelea hivyo.
Sawa, tuendelee tafadhali.
Hapo nimetia pozi tu.
Sawa.
Alikuwa na meza mate.
Basi ngoja tufanye hivi ili umeze mate vizuri. Ele tafadhali.
Asante. Kwa hiyo jambo lingine la kuangalia kwenye upande wa taasisi, tunaangalia uwiano au mgawanyo sahihi wa majukumu. Kwa hiyo kama majukumu yamegawanywa ndivyo sivyo, mtu mmoja karundikiwa vitu vingi au kiongozi mwenyewe kajirundikia vitu vingi, watu wake hawana vitu vya kufanya. Katika hali kama hiyo, lazima utakutana na swala la ufanisi mdogo, kwa sababu utazidiwa.
Ndio.
Utakuwa huna uwezo wa kufanya vitu kwa haraka, utakuwa huna uwezo wa kufanya vitu kwa ubora unaotakiwa, na lazima kutakuwa na kuchelewa kukamilisha hivyo vitu kwa sababu ya uwiano mbovu wa majukumu.
Ndio. Alafu tukiongea hivyo kwa viongozi, sasa kwa nini mtu anakuwa na tabia hiyo? Kwamba hawaamini wafanyakazi, kwamba wanaweza kafanya, haamini uwezo wao ama ni nini? Maana wewe mwenyewe kiongozi Eric, hebu tuambie mna shida gani?
Shida zetu ni nyingi, mojawapo kama hivyo ulivyosema, si wafanyakazi wote wanaaminika. Kwa hiyo kuna vitu unaona kabisa hiki nikimwachia itakuwa shughuli. Lakini kuna wakati mwingine pia ubinafsi wa kiongozi, anaona nikimpa huyu mtu atashaini kuliko mimi. Kwa hiyo anaamua anakalia navyo mwenyewe.
Makubwa jongo.
Aonekane yeye tu. Na kuna viongozi wale ambao yeye ni kiongozi lakini hajipi kazi yoyote, mnafanya nyie. Yeye anakuwa tu amekunja
Mnafanya
Anasukumia tu.
nne. Wakati yeye ni mfano wa kuigwa. Anasema hiyo sio kazi yangu.
Hilo naliongeleaje?
Hilo nalo lipo. Wako viongozi ambao wanaachia kila kitu wafanyakazi wafanye. Hawatoi support, hawatoi maelekezo mazuri, hawatoi msaada unaotakiwa. Labda mfanyakazi amekwama, haingii. Unajua ile wewe kama ndio fundi labda wa gereji unasimamia. Kwa hiyo unaagiza tu spana hiyo, fungua pale, fungua hii.
Kweli kabisa.
Kuna wakati huwa inafika fundi technician anakwama, inabidi wewe sasa uvae koti la ufundi, uingie pale, ushike spana, ufanye kazi. Kwa hiyo viongozi ambao wanapenda kukaa juu miguu nne, wamekunja nne na wanaachia wafanyakazi wanafanya kila kitu, afu anachukua ripoti anaenda kwa bosi. Unajua mimi nimefanya timu yangu hivi, umeona eh?
Makubwa ajisifu yeye tena.
Credit anataka kupata yeye.
Sasa kinachotokea ni kwamba unavunja morali ya wafanyakazi wako, kwa sababu wafanyakazi wako pia wanatakiwa wawakilishwe kule juu unakoenda wewe kuripoti kwamba katika timu yangu ya watu 10, bwana, watu hawa na hawa na hawa wanafanya vizuri, na waombea bonus, nawaombea
Yani we, huo ni uchawi jamani. Ndio, ndio. Wow.
Kwa kweli, kwa
hiki. Umeona?
Jamani, very good spirit.
kweli.
Sasa si viongozi wengi wana hiyo. Viongozi wengi wanataka watu wa chini, ndoto zao, juhudi zao, aspirations zao ziishie huku, kutokea hapa kwenda juu na baki mimi, naonekana mimi.
Wabaki kuwa chini tu hivyo. Yeye.
Anasahau kwamba sasa anazuia maendeleo ya haraka ya kampuni au taasisi.
Maendeleo ya haraka ya taasisi anakwamisha.
Na ni roho mbaya.
Lo? Ndo nasema ndo uchawi wenyewe huo. Mmekosa tu matunguli.
Kuna siku akija kuachia hiyo nafasi, kampuni inaanza kuhangaika, tutapata wapi tena mtu wa kuchukua hii nafasi, kwa sababu hakuandaa wale wengine, hakuwatengeneza. Kwa hiyo alikuwa anajiona yeye ndio yeye mpaka atakapoondoka wengine hamna. Kwa hiyo unakuta wale wafanyakazi wazuri wanaweza wakaondoka au wasiwe tayari kuchukua nafasi za juu kwa sababu hawakutengenezwa
Hivi good spirit ni ipi? Kwa ufanisi sasa wa kazi na hii sasa ni kwa kumalizia.
wa kazi.
Tunapozungumza very good spirit inayotakiwa kazini.
Sawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima swala la ufanisi lipewe kipaumbele. Yaani ufanisi kwa maana ya ubora wa michakato tunayotumia kufanya kazi na matokeo tunayoyapata. Lazima tulipe kipaumbele tuweze kuoanisha na kupima wakati wote, kutathmini ili kuboresha.
Sawa sawa.
Lakini kila mmoja atumie nafasi yake vizuri. Mfanyakazi kwenye eneo lake, kiongozi kwenye eneo lake. Kwa hiyo mfanyakazi, yale yote tuliyoyasema, tabia chanya sasa lazima zichukue nafasi yake.
Ndio.
Bidii, kujituma, kushirikiana, Kusapoti wengine, utayari wa kufanya vitu nje ya box.
Ushirikiano. Utayari. Ya. Mwahija message sent. Utajuta leo. Wasalimia Arusha.
Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana.
Ndio.
Kiongozi pia aweze kutengeneza mazingira wezeshi. Vitendea kazi viwepo sahihi kwa uwiano mzuri, majukumu yagawanywe kwa uwiano vizuri. Pia wawafanyie mafunzo wafanyakazi, kwa sababu wakati mwingine kuongeza ujuzi na uwezo wa mfanyakazi lazima apate mafunzo ya mara kwa mara.
Ndio.
Yes, kwa hiyo haya nadhani ndio mambo ya msingi ili kuboresha ufanisi mahala pa kazi.
Sawa sawa. Jamani, kamaliza yote.
Na tumeshiba.
Shoga yangu, kamaliza.
Yote.
Wow, tutakualika tena siku nyingine.
Asante na shukuru sana Rita na.
Asante sana.